Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: kutumia lugha chafu kwa watoto wetu ni sahihi?
Lugha chafu kivipi, Masai?
Labda tutapata tu tutajua kwamba lugha chafu ni vipi, kwa sababu ndio kwenye mzunguko wa jamii zetu kila siku tunakuwa na majukumu mbalimbali ikiwemo na kulea watoto wetu.
Fafanulie.
Sasa tunataka tujue lugha ambayo tunatumia kuwalea watoto wetu. Kwa mfano, mtoto anafanya kosa, unatumia njia gani kuweza kumsahihisha ama kumkataza asifanye tena?
Kwanza mama wanakuwa wakali sana kwa watoto. Wakina mama ni wakali sana, ni wepesi kutoa matusi. Unaona? Sasa wewe unabidi umwambie mama, bwana, matusi sio mtukane mtoto matusi haya kama baba. Unaona? Mama ni mwepesi kupiga. Sisi baba ni wepesi kweli.
Kweli? Mama hupesi kupiga kweli?
Mama mama mwepesi kupiga mkono au kawii, mtoto kadondosha sahani.
Eh.
Hivi ta kibao.
Sahani taa na yeye taa.
Unaona? Unaona? Sema yani wana maneno mengine ambayo kwamba yani unabidi, ndio maana unakuta baba utakuwa unakaa pembeni unaangalia, unasikiza wengine wanakwambia bwana, usimtukane mtoto matusi kama hayo. Unaona matusi ambayo kwamba kweli kumtukana mtoto matusi kama hayo unamuingiza yeye kutukana. Uchukulie mtoto kama umtoe Manzese au Tandale, uje umlete kama tuseme umvushe Sinza, umlete kama Mbezi.
Eh.
Au umlete huko. Usikie uje umweke nyumba kwa nyumba, wapagani sio wengi, uje usikie matusi yake anayatoa mtoto. Mdogo tu. Ana miaka 8 lakini ana matusi ya ajabu.
Sasa nauliza eh.
Unaona? Ile matusi sio matusi kwa sababu mama atulii. Time yote mama anatoa matusi kwa mtoto. Akikosa kitu kidogo, hajafagia, niletee mfagio. Mtoto anaanza kucheza anajisahau. Tusi limetoka.
Manzese pale kuna mwingiliano sana wa watu, yaani kila mtu pale anaishi kulingana, yani maadili ya familia yake, jinsi alivyomlea. Lakini ukiangalia kwenye hizo familia zenye kipato cha juu kidogo, ni watu ambao tayari washajitambua, wanauelewa na maisha na maadili ya jinsi ya kumlea mtoto. Lakini unapokuja kwenye hawa watu wenye kipato cha chini, ni yale mazingira ndio yanayomfanya mtoto au mzazi, kwa sababu mtoto au yule mzazi anatokana pia na yale yale mazingira aliyokulia yeye. Sijui naeleweka kwamba amekuwa kutokana na yale mazingira, kwamba yeye mwenyewe yale maisha labda aliyaishi. Kwa hiyo mwisho wa siku na yeye unakuta anaanza sasa vile vile anaona ni sawa, lakini angekuwa amepata elimu kidogo, ameelimishwa kwamba yale mambo angeona ni sio mazuri kwa mtoto na sio malezi mazuri kwa watoto.
Mtu mwingine ni maskini lakini anakaa labda kijijini, lakini analelewa katika maadili mazuri kabisa. Lakini kitu kikubwa tuangalie mazingira kwamba huyu mtu anaishi katika mazingira gani. Ukisema kama mazingira kama labda Manzese au labda Kariakoo au wapi, yani kuna mwingiliano wa watu wengi. Hata kama mzazi usipokuwa unamtukana, akitoka nje hapo anamkuta fundi gereji, anamkuta nani, anatukana, analipata lile neno. Kwa hiyo wewe utakuja kushangaa tu umejifunza wapi, lakini yale mazingira mnayoishi, katoka nje hapa kamsikia nani anatukana, katoka nje kamsikia nani anatukana. Lakini katika yani ukizungumzia labda mazingira kama Masaki, mtu anakaa ndani tu, au labda kijijini mtu anakaa labda watu sio wengi wanaokutana na nini, kwa hiyo hilo na lenyewe linachangia.
Saa nyingine mama anatoa matusi mabaya kwa hasira za babake yule mtoto alivyomfanyiaga. Wewe mjinga kama nani wako yule babako, kwa sababu hayuko naye. Unaona?
Kwa hiyo hasira yote inaishia kwa mtoto.
Yeah, hilo ni tatizo kubwa.
Lakini
Mtoto naye anabadilika naye.
Mtoto anaona hivi kumbe mimi, kumbe kuambiwa tusi hili sio tatizo, mbona mama anamtukanaga baba ambaye hayuko hapa?
kwa hiyo unasema kwamba mara nyingi watu wanaotukana hivyo ni watu ambao wametoka katika mazingira magumu.
Mazingira magumu, magumu. Wengi wao ndio hawasikii na hawawezi kwani kufuata hiyo nani maadili, kwa sababu wanaowalea wana matatizo yale.
Tayari saikolojia yake ipo kwamba nishaumizwa, na yeye anategemea kulipiza kisasi. Sasa anamlipizia nani kisasi? Anakutana na mtoto face to face. Kwa hiyo anamalizia pale. Lakini kama angekuwa tayari saikolojia yake ishakaa sawa kwamba ishatokea sawa, mimi natakiwa nikae na mtoto wangu nimlee vizuri, inawezekana yale matusi na nini yasitokee.
Baada ya kuteremsha abiria tumerudi tena sasa, alafu mada yetu inaendelea.
Wazazi wanashindwa kuwafundisha watoto. Unajua watavyogombana, unaweza kuwa na watoto wapo wanacheza fanya nini, ukawa unawasikiliza, unawaacha huko pembeni wenyewe, wewe umekaa huko ndani. Si unasikia mwingine anamtolea matusi fulani, anamtolea matusi, vinatukana na si wanasikiliza huko mtaani.
Hivi natukanana.
Sasa wewe unakusikiliza, basi wewe unasema naendelea hivyo hivyo, lakini utoke kuwaita, sema unabidi utoke, mzazi waite, njooni, wewe uliongea nini? Nimekusikia nje umesema nani, umemwambia hivi, kwani umejifunza wapi? Sema fulani kaniambia nyumba ya jirani. Sasa nyumba aliyekwambia nenda ukaniitie huyo. Anakwambia kuna pipi. Unanunua pipi, njoo, anakuja. Wewe ulikuwa unasema tusi gani umwambia huyu? Alikwambia nini? Anakueleza. Sasa wewe usitaki kusikia tena kuanzia leo. Nikusikia tena leo, bakora nyote. Unaona? Kwa hiyo akisema bakora, leo zitanipata bakora kwa tusi la atamki tena mtoto.
Kama kawaida yetu, lazima tukurubudishe kidogo Engraigo. Kaa hapo upate burudani, twende kazi. We pumbavu, we mjinga nini? Panda kule, kacheze kule. Kila saa anacheza mlangoni kule, darasa bwana.
Mjomba, maana pumbavu nini?
Wageni.
Maana mjinga.
Kaa pale.
Ah, nishajua.
Ushajue? Ah, nenda. Mwambie baba anaendelea nyoe. Wacha kelele.
Na saizi. Za saizi.
Sasa hizi wapi naye panda juu huyu chizi au amini?
Kumbe chizi.
Odi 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 odi.
Karibuni wajinga, wapumbavu. Kaende pale kwenye upumbavu.
Hiyo ndio salamu na sisi wajinga.
Sisi nani?
Kamuite babako.
Shabash marabuku wewe.
Na malezi yako kakulea kijinga, sisi wajinga.
Hivi Wewe Masai mwanao unamfundishaje?
Kuna nini jamani?
Mwambie anatuambia sisi kina nani?
Wajinga.
Anasema
Eti sisi wajinga.
Kwenye upumbavu.
Yaani sisi wajinga alafu tukae kwenye upumbavu.
Mama kesi. Nini sasa uliacha juu?
Haya sasa, baada ya kucheka, mada inaendelea.
Mtoto inategemea na tabia yake, kulingana na jinsi alivyolelewa kuanzia utoto mpaka umri aliofikia. Mwingine anaweza kukutana na wale watoto nje wanaotukana na nini na nini, lakini kulingana na mazingira aliolelewa na wazazi wake hawezi kubadilika, japo atakaa na wale makundi na nini na mazingira yale, na hawezi kubadilika kama atakuwa na akili.
Sasa nini kifanyike ili kuweza iwe kama suluhisho kwa hao ambao wanakuwa wanawatolea watoto wao maneno machafu?
Kama alivyotangulia kusema dada kwamba wale wanaoishi nao ikiwepo ni wazazi au ni walezi, kwanza waheshimiane wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu wengine sasa hivi wanakuwa na tabia fulani, wakiwa wanagombana na nini, wanatukana na hapo hapo mbele ya watoto, matusi na maneno machafu ambayo hayapendezi kwa watoto. Kwa kwanza wakifuata wenyewe sheria kwamba tuheshimiane mbele ya watoto au tuheshimiane sisi kama sisi, watoto hawawezi kuwa na lugha chafu kama watafundishwa vizuri na watalelewa na maadili mazuri.
Watu wanizungumza, lakini wanasema ile kauli ambayo kila mtu anasema hapa ni kwamba wazazi waheshimiane.
Ndio, waheshimiane, lakini pia tulisahau kidogo kwamba kuna watoto wengine wanalelewa na wazazi, mzazi mmoja. Kwa hiyo ni kweli mama utakuta anatoa stress yake kwa mtoto.
Ndio.
Unajua pia mimi ninavyoona Masai wanahitajika watoto kama wazazi kama wanahitajika kwenda sehemu maalum ili kupewa ushauri.
Ndio.
Umeona, kupewa ushauri kwamba kuna madhara mtoto huyu akikua anaweza akawa jambazi kutokana na yale matusi, kwa sababu mtoto anachokimwita ndicho anachokuwa.
Na baadaye unashangaa kuna mtoto unakuta ndogo lakini anatoa neno mpaka unasema hii mdomo ndio analia chakula, anapitisha neno chafu namna hii kweli hapo hapo kwenye mdomo.
Anatoa vitu vichafu katika mdomo ambao msafi, unakula chakula kisafi.
Ndio.
Inawezekana kweli?
Mbaya kabisa hiyo.
Haiwezekani. Basi waambie watu wengine Masai.
Msicheke tu hapo, angalieni kurasa yetu ya Facebook hapo, toa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kesho tutakuwa wapi, utaona hapo hapo ramani kwamba tutakuwa wapi kesho.
Ni kweli kabisa Masai. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye Bus Pop.
Habari za jioni Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Kisarawe. Mada yetu ijayo inasema, je, vyombo vya habari vina mchango gani juu ya kutoa taarifa kuhusiana na masuala ya uchaguzi? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Vina mchango mkubwa tu, sababu tunafahamu jinsi viongozi wanavyojinadi.
Chombo cha habari kwa sababu kama kitu cha umeme sina, mimi natumiaga kwenye redio ndo nasikiliza, nakaa kimya nasikiliza.
Inanisaidia kwa sababu najua taarifa mbalimbali zinazoendelea.
Tunasikiliza basi, lakini Sielewi, maanake kila wagombea wanaeleza yao.
Vyombo vya habari visingekuwepo ndio tusingepata taarifa.
Mimi bahati mbaya chombo chochote sina, ila naangaliaga magazeti kwa wenzangu.
Baada ya hiyo basi kitu gani kinaendelea?
Nakumbusha tena kwa wale ambao mlishindwa labda kutazama kipindi yetu kutokana na ubano wa muda, unakosa muda wa kutazama televisheni, tembelea mitandao ya kijamii, ingia YouTube, andika Minibuzz Tanzania, utaona kipindi yetu bila matatizo. Na kama unataka kutoa hoja yako, ingia kwenye Facebook, andika Minibuzz Tanzania, utaona ukurasa yetu, unatoa hoja yako hapo. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz, toa hoja.